But if you die, there's nothing to fear.
Correct.
Why? Because you either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You will be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends.
Asante DJ. Sherehe tupige tusipige? Leo ni Friday, si ndio? ODM. ODM. Kama katibu wenu nataka niseme asanteni sana kwa kufika hapa katika huu mkutano. Tuko na viongozi wengi hapa, yangu itakuwa ni machache sana leo kwa sababu ni delegate meeting ya mwananchi. Tunataka tupee wananchi fursa wazungumze hapa juu. Convention bandia. Nimetangaza wazi kama katibu, hiyo convention ni bandia. Nyinyi ndio wenye chama, watu ambao hawana mamlaka ya kutoa uamuzi wowote wa chama wameenda kusema ati chama cha ODM kishirikiane na Kasongo. It's okay. Wanasema ati chama cha ODM kifanye muungano na Kasongo. Tukawauliza swali moja tu, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nataka mniambie kama maadili yetu sisi wana ODM inafanana na maadili ya William Ruto. Kuna kitu yoyote tuko nayo in common na Ruto? Sisi wana ODM, chama cha ODM kilipigania uhuru wa wananchi, si ndio? Haiwezekani chama cha ODM kisupport mtu ambaye anaweka polisi hapa kuvunja mikutano vile ambavyo imewekwa hapa nje. Ati imefika siku wale tuendelee tusiendelee, tuendelee tusiendelee. Ati imefika wakati chama cha ODM kinataka kutembea na watu ambao wanaweza kupiga tear gas ndani ya kanisa. Baba Raila Amolo Odinga hakuna siku angeungana na watu ambao wanafanya vitu kama hiyo. Ati mnatuambia vijana wakiandamana wanapigwa risasi kwa barabara na kuuawa kama wanyama. Sisi hatuwezi kuungana na wauaji, hatuwezi kuungana na wezi, hatuwezi kuungana na watu ambao ni wafisadi, wale ambao wanagawa materials zetu. Materials zinatosha kila mtu, kaa tu mahali huko utaletewa, sawa sawa. So mimi nataka niseme sisi tumeamua ya kwamba lazima tutashikilia maadili ambayo baba alitufunza na yale alituachia. Baba aliandikisha mkataba na William akasema pesa zilipwe kwa wale ambao walipoteza wapendwa wao wakati wa maandamano kuanzia 2017. Hiyo pesa imelipwa ama bado? Mumeona hiyo pesa? Kwa hivyo nyinyi kama wana ODM, Nataka mseme kwa sauti mpaka wasikie. Hii maneno ya kuungana na Kasongo, nyinyi mnakubali ama mnakataa? Mnakubali, mnakataa? Asante sana. Sasa nataka tuende kwa haraka tusikize watu kadhaa. Nataka Gen Z moja atatoka pale, mwingine hapa, mwingine pale, alafu tusikize viongozi. Nani yuko pale? Njoo.